Okay, bwana, karibu sana katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Dunia, tamthilia moja kali kabisa. Kati tunazidi kusonga mbele na tamthilia hii, basi nikukumbusha kitu kimoja tu. Kitu cha kwanza ni kwamba usisahau kudondosha alama ya subscribe katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya Dunia, lakini pia katika channel yetu pendwa kabisa Swahili Beat pamoja na Asma Firam. Kikubwa zaidi ni kuambie tu tunazidi kuchacha mbuga kama samaki na maji. Hapa tunaona Manyanya bado anazidi kuendelea kuongea na shemeji yake. Shemeji yake anauliza kwamba hivi Manyanya, wewe hujawahi chiti? Manyanya akamwambia mimi sijawahi chiti, yaani sijawahi chiti kabisa hata siku moja. Hasa mke yake anasema hivi, shemeji yake anasema kwamba pengine inaweza ikawa kweli. Manyanya akasema ngoja basi nikuangalie usoni, sijawahi kuchiti. Kwa nini mchiti? Na haitakuja kutokea ng'o. Lakini hapa tunaona sasa mwanadada ambaye anaitwa Matrida pamoja na Catherine. Hapa Catherine anaonekana kama anamfukuza mpenzi wake yule ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Uchebe au Mr. Vidredi au Mr. Virasi au Chuga. Sasa hapa tunamuona mwanadada ambaye anaitwa Catherine anamwambia kwamba mimi sikupendi Chuga, mbona unazidi kuning'ang'aniza? Sikupendi sana, naomba uniache. Yaani anamkataa Chuga kutokana na kumpenda huyu mwamba anaitwa Manyanya. Lakini kabla ya kumfukuza pale tunaona kabisa mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Matrida anakuja, anaambia Matrida, naomba umwambie Chuga kwamba simtaki. Baada ya kusema hivyo, wanamwambia Chuga kwa ukali, basi Manyanya naye anafika. Manyanya anasema shida nini? Chuga anasema bro, naomba uniombee msamaha, nampenda sana huyu binti. Ikabidi sasa mwanadada Catherine anasema sikupendi, mtu unavuta mabangi yako unakuja kunitongoza. Leo anamgeuka Chuga mbele ya Manyanya. Lakini hapa tunaona mwanadada ambaye anaitwa Cindy yupo katika harakati za kwenda kudai hela zake, lakini kwenda kumfuata huyu jamaa wa kwanza. Jamaa anasema mbona nimempa hela Mudi, Mudi ambaye ni mume wa Cindy. Cindy anasema Mudi, mbona Mudi sijamtuma? Akaambia Mudi amekuja kuchukua hela. Basi ikabidi mwanadada aondoke. Lakini ule ugomvi ambao ulitokea pale nyumbani kati ya mwanadada Catherine pamoja na Chuga mpenzi wake wa zamani, basi ikabidi Manyanya aseme kwamba nimetoa out basi kutokana na jinsi mlivyo, kwa sababu inaonekana basi huyu kijana amewavuruga sana. Kumbe Manyanya hafahamu, kumbe huyu mwanadada triki tu ya kuweza kumnasa mtu mzima ambaye anafahamika kwa jina la Manyanya. Hapa tunaona sasa mwanadada huyu hapa ameweza kutolewa out. Katika kutolewa out amekula picha za kutosha, amekula picha sana kali kabisa. Lakini tunamuona mwanadada yani kama anataka kumtega Manyanya, anataka kupiga picha za peke yake, lakini Manyanya akagoma, akaamua kupiga picha za kwa wote, yani wadada wote wawili, kwa sababu Manyanya ni mtu mmoja mwenye akili kubwa sana. Ingawa mwanadada huyu anataka kumuingiza mtegoni na Manyanya katika mtego huu ameweza kuruka. Hapa tunaona. Lakini hapa tunaona mwanadada Cindy anaendelea kusaka wale watu wote wadaiwa sugu ambao wanadai madeni ya uji. Ni wale watu ambao wameweza kunywa uji ambao wanapika mwanadada huyu ambaye anaitwa Cindy. Lakini kuwafuata hawa hapa wadada wawili na wanasema yale yale kwamba tumempa mume wako ambaye anaitwa Mudi, tumempa hela zote kwa sababu amesema umekuja kwa sababu amesema au amedai kwamba wewe ndio uliyemtuma. Ikabidi sasa mwanadada tena Cindy aondoke. Kumbe akiuza uji watu wakisema hela uchukue baadaye, Mudi anaenda kuchukua, anaenda kulewea. Lakini huku tunaona baada ya kurudi ile auti fupi kidogo ambayo alitoa Manyanya, tunaona hapa mwanadada Catherine anasema kwamba kama Manyanya, mimi nina shida na wewe, naomba niongee. Basi ikabidi mwanadada Matrida aweze kumpisha. Sasa huyu mwanadada cheki alivyokuwa dishi, anamuuliza kitu Manyanya cha ajabu sana. Anasema Manyanya, hivi kama mtu anakupenda inatakiwa umfanyie hivi kama mtu unataka kujua anakupenda inatakiwa umfanyie vitu gani? Basi Manyanya akasema kitu kimoja, akasema kwa wewe mwanamke, wewe kupenda sio kazi yako. Kazi ya kupenda ni ya mwanaume, ila wewe mwanamke inatakiwa ufanye kitu sahihi kabisa na vitu ambavyo vitaweza kumvutia yule ambaye unatamani kuwa akupende, kwa sababu kupenda ni kazi ya mwanaume. Mwanaume ni kama tunu, yaani anakugawia tunu ya mwanamke. Tunu yenyewe ni kukupenda, na mwanamke umeumbiwa kupendwa, sio kupenda watu. Kwa hiyo sasa wale ambao wanatongoza wanaume hawajaumbiwa hivyo kutongoza. Himbe imeumbiwa wenyewe kutongozwa tu. Ndio Manyanya alichokiongea hicho. Mwanadada akabaki ga, kwa sababu haitaka kumuingiza kwenye mtego Manyanya. Ili mradi Manyanya tu aweze kusema kwamba unamwambia mtu anayekupenda basi inatakiwa umwambie, ili mwanadada aseme kwamba basi mimi nimekupenda. Kwa hiyo Manyanya akaruka mtego kwa mara nyingine tena. Kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja, katika episode kali kabisa ambayo itakwenda kuiachia siku ya hivyo kesho. Mimi OTKI Otiki Classic TZ.